Mzuri, achana hizo vitu.
Mbona akitaka mbona
Haya.
So Mungu anatengeneza maisha yangu.
umemwambia hivyo?
Na tukitaka maisha ikue
Director, njoo tufanye kazi bwana.
Acha kuwatishia.
mtoto wake hajakufa.
Mtoto wake hajakufa na hizi vitu ambazo wamechimba wakaweka hapa, najua ni zile ambazo wanataka kufunga watu kana kwamba mtoto mwenyewe amezikwa hapa. Amesema amezika mtoto, ndio nataka kuwapeleka,
Chini hapo.
Sehemu mnanifanyia.
Kaa chini.
lakini mimi sijasema kama ni mtoto ama ni nani.
Ah, si uniachilie eh.
So hapo ndio nataka tuende.
Utatuonyesha pahali mtoto wake.
Wacha hiyo apige pige because mtu akijifanya sana
Nimejaribu kumuongelesha.
Ni wako.
wacha aondolewe.
Wewe tunaenda aje kwanza?
Nasikia venye anatusiana huyu date.
Daktari, tuelekeze tafadhali.
So unajua tumefika mahali upo.
Bado ni kwa hii msitu tu.
Ni kwa hii msitu.
So tulikuwa nafumbwa.
Na mambo, unakumbuka mambo yao wengi?
Director, si tumetoka pale? Si tumetoka pale?
Tumetoka hapa.
So nifuateni.
Mambo yao mingi walikuwa wanafanyia huko.
Unajua tumempembeleza ya kutosha.
Mtoto wenyu.
Wacha kunini?
Ati anaona kama hujui.
Ni watu wengine si ati polisi, ni njaa tu inawafanya, ni njaa tu inakufanya. Itabidi mnifuate, nimekaa miaka mingi ndio boss.
Wacha kutubeba ufala wewe.
Ah, wacha niache, wacha kunishikashika hivyo.
Ah.
Ah.
Kwa nini nakutongoza? Nafikiri unabembelezwa.
Atongoza nani?
Hakuna kumbembeleza hapa. Unabembelezwa na nani?
Ah, mimi mnitokee. Mniachilie, shida yenu ni gani?
Na si bado tuonyeshe ni nini wewe?
Mniache.
Hebu simama hapo.
Hebu mniache. Mmenitia nini by the way?
Sasa msichana.
Hujui chenye kimetuleta hapa?
Mnanisumbua, mnanipigia pigia tu makelele nyenyenyenye.
Ah, hata tukupigia makelele bana.
Ndio tunaenda wapi?
Sasa utajua tu saa hii.
Daktari, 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 daktari. Ni wapi? Kwa daktari wewe hajasema mtoto. Allah. Sasa nipeleke pole pole msivunje mguu.
Hata ujinga hata ukizungusha haina maana.
Ina maana kwako. Lakini si kwa bwanangu.
Mr. President. Tumekaribia kufika.
Wapi? Ni baadhi mnaenda wapi?
Kwa hii msitu na hii na ile. Unaweza angalia ni wapi hapa unaona kama mtoto amezikwa.
Daktari.
Hata kama sio
Mimi
Ah.
unajua
mwenyewe imani yangu inaniambia kwamba mtoto yupo hai kabisa.
So prophet.
Najua mimi hapo si
Utanyamaza.
Wewe, hebu mwekele. Wewe anaongea vibaya bwana.
Brighton.
Utanyamaza.
Director, kamera chini. Kamera chini director.
Utanyamaza.
Mpe zake, mpe zake.
Utanyamaza. Rudi hapa.
Mniache.
So, Mr.
Ndio ukirinini unafikiria nani atakubembeleza hapa.
President. Najua mimi hapo sijawaambia ni mtoto ama ni kitu ambayo imefichwa. So, kitu iko
Akae chini hapa.
mimi nataka kuwapeleka huko. Hapo mahali amesema amezika mtoto ndio nataka kuwapeleka.
Kaa chini hapo.
Sehemu mnanifanyia.
Kaa chini.
Lakini mimi sijasema kama ni mtoto ama ni nani.
Ah, si uniachilie eh.
So hapo ndio nataka tuende. So tumefika huko. Aje ni wa direct ni wapi?
Hamta ni control hivyo hivyo.
So kuja nifuate tuende.
Mnanifanyia juu sababu nimeshajua mamangu hayuko, Clinton pia hayuko. Ah!
Tufuate daktari.
Ndio unafaa kumnyorosha hiyo.
Kiongozi.
Ah!
Siwache nifunge huyu mtu.
Daktari hajasema. Hapa sasa tuko under maamuzi ya daktari.
Haya. Mama.
Mshike mkono asiepe.
Mama, utashika vizuri ni nini unabembeleza na nani wewe? Kuja hapa.
So hapa nataka kutanguliza huyu msichana. Na usikuwe na hofu yoyote. Sasa niko na wewe. Na wakati nilipoanza hii kazi nilikwambia nitakusaidia. Na hakuna kitu ambayo
Ah, mi siendi huko.
Ah,
itawadhuru.
Ah.
simama hapa.
Sawa?
Mi siendi huko.
Haya. Twende hivi.
Mi siendi huko, si mniachilie.
Sasa unajaribu kubishana na nani wewe?
Ah. Mniachilie, mi siendi huko.
Kuja.
Ah. Mi siendi huko.
Okay. Mr. President. Sijui kama unaona hapa mahali vile kuko.
Director, unaona hayo mambo yote hapo?
So hapa mahali amesema amezika mtoto, nataka tuchimba hapa.
Hebu mlete atuelekeze huko atuelezee.
Nani?
Kuja hapa.
Mi siko huko. Mi siko huko. Siendi. Mi siendi.
Sasa si ulikuwa unasema nini?
Ah, mi siendi.
Ah, simama hapo basi.
Hebu niache. Hey, basi simama hapo lakini siendi huko.
Gidi. Mbona msichana anapiga kelele?
Hebu nishikie hivi. Daktari naona ni kama anataka kuniambia jambo. Njoo niambie basi.
Sasa mwambiani huko majambo na madaktari na maprofet.
Sawa, prophet.
Utakaa chini hapa.
Na huyu demu ako na kierere.
Si kierere.
Kama uniachie ni deal na yeye.
Kwanza wewe sasa nakuhurumia tu juu mtoto wako hayuko.
Charity, daktari amepita.
Ningekukunja vizuri.
Utatulia. Sasa huku ndio mlikuja kuzika mtoto.
Si uniachilie basi hata nipumue.
Uachiliwa na nani?
Eish.
Ah, basi.
What if nikufe?
Si mi hata ukikufa mi hiyo hata inihusu hiyo.
Hey. We, yo.
Kama mliua mtoto sasa wewe ni nani ati uhurumiwe?
Saidia mamangu.
Watu wenye tunahurumianga ni watoto.
Mimi nakaa kwenyu ndio niue. Hata sitaki huruma zako.
Haijalishi.
Mimi nakaa kwenyu.
Na makwambia hata haijalishi hiyo.
We. Eh.
Kamanda Gideon.
Yes.
Unajua mahali imefika, huyu msichana ni kama naona ameweza dala.
Daktari, ni vizuri niambie mafansi kila ambacho umeniambia.
Ah. Lakini ukiona kama ni mzuri, hiyo sinakwambia.
Guys, daktari ananiambia kilicho na mwanzo kina nini? Kina mwisho.
Sawa, prof.
Mama.
Wewe na wewe ni nini wewe?
Ah, msianze kupigana.
Nakuhurumia tu wewe. Lakini nikikushika tu vizuri, utajua na hujui.
Wow.
Lakini nyinyi mnanibamba sana. Eti mko na daktari mwenye anaona kila kitu.
Brighton.
Mbona hakuona akawazungusha
Unajua sikuwa
Ah, wewe kwenda tunyamazia
nyote? Mbona
Unaweza nyamaza?
wewe.
hajaona?
Wewe, nitakufunga na hii kamba kwa mdomo.
Hebu tunyamazia wewe.
Ah, Mr. Gideon.
Mbona hakuona?
Yes.
Naona huyu msichana ameweza dharau.
Hapa ndo ulikuwa unasema umezika mtoto wangu.
Mbona
Nini
Hebu funga hiyo
hakuona?
unaongea wewe?
weka huko.
Hebu mniache. Ah.
Kwenda huko wewe.
Kuja hapa.
Mr. President, unajua sikuwa nataka kusema hivyo.
Hebu mniache.
Lakini najua maji kimwaika hayazoleki.
Hayazoleki.
So kitu iko already umeshasema. Na hapa kuna vitu ambazo zimeshikwa.
Sasa ni gani surely?
Na
Mnanifanyia hivi kwa sababu Clinton hayuko, mamangu hayuko,
hapa unajua
Unaweza tulia.
mmemfanyia vile mnamfanyia, ndio maana mnanitesa hivi.
tunafaa tuchimbe.
Mamangu angekuwa hapa, ningejua na.
We leta huyu mwanamke umweka hapa, anafaa viboko, si uondoe mshipi bana. Mshipi fresh. Charity, silia mami.
Sasa hapa ni wapi mnanileta?
Kaa chini hapo. Kaa chini, kaa chini, kaa chini.
Sitaki kujichafua.
Hutaki kujichafua aje? Kuchafuka si utachafuka tu.
Lakini mbona mnanifanyia hivi?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa hutaki nikukalishe na lazima.
Unajua nikiona hapa
Charity njoo.
huyu Jalti alikuwa hapa kwa hizi mipango.
Charity ama Christine?
Christine sio Jalti. Unajua hii majina yao inakuja na confuse kidogo.
Na inakaribiana kidogo.
Hey, daktari, nitakuconfuse hadi mind business zako.
So Christine
Wacha huyu afungwe vizuri huyu.
Charity, Purity, Charity, Christine.
na
We will confuse you until you mind your business.
Kaa chini.
mimi. So hapo mahali unasikia walishika mtoto ni hapa. Lakini umeambiwa nini ambacho wameweka hapa. Najua ndio maana imefanya niite Platon kwenda huko nyuma kidogo nimwambie. Na huyu Christine, kabla tujimbue hizi vitu, nataka kumpatia adabu kidogo. Tukishamaliza hizi vitu, wewe najua nilikwambia kuna mambo ambayo imejificha. Na hiyo mambo ndio nataka sasa nifanye nini? Niyafijue. Ionekane na ijulikane. So kila kitu utaona
Unapenda kuingilia vitu zenye hazikuhusu wewe mwanaume.
Wewe tunyamazie wewe.
Yeah. Mbona uingilie tu mambo zako?
na Jalti ndio nakwambia.
Mambo mamangu unataka kuingilia nini?
Na nikimaliza kutoka hapa, tukichimbua hapa, tupate ile ambazo vitu ambazo tutapata hapa. Kutoka hapa mimi nitakwambia next. Na nitakuelekeza wakati umepata. Platon mwenyewe najua nimemwipia zile, lakini amesema nitakwambia mali mtoto wako ako.
So daktari unajaribu kusema mtoto wake hajakufa.
Sasa mtoto wake hajakufa, na hizi vitu ambazo wamechimba wakaweka hapa, najua ni zile ambazo wanataka kufunga watu kana kwamba mtoto mwenyewe amezikwa hapa, lakini mtoto mwenyewe hajasikwa hapa.
Kwa hivyo mtoto wangu hayuko hapa.
Usiingie ndani bwana. Hiyo kitu inasonga.
Mm.
We umeona hii ni tuseme ni siku ya ngapi wamesika huyu?
Sujibu, si unajua?
Mami, unajua sijakuuliza wewe.
Sana wewe.
Kwani wewe ndio
Niache.
Tunaweza
Niko na right,
unaulizwa?
zima hii kamera kwanza
Na
mamangu hayuko
rudi na huyu mtu.
tunyamaze,
saizi, niko na right.
Sababu mimi
daktari afanye kazi yake
Haya.
anasikia amenisinya.
wewe.
Daktari my foot sange nini huyu mtoto? Cheki hiki mama.
Angefanya nini? Wewe tunyamazie wewe.
Hey.
Mr. President,
Aki yako na kierere.
ukisika mtu kwa kaburi yake,
Kunifunga hivi hamjanifunga mdomo. So niko na right ya kuongea
Ah, wewe kwenda.
hata ukienda uisike sahi,
anything.
Tunyamazie wewe.
ukikanyaga hivi, inaweza rudi chini.
Aha.
Sidhani.
Na si unaona inaenda.
Inaenda.
Unajua nyinyi hata mkikanyaga hapa mnaogopa, mimi siwezi kuogopa. Si unaona hii kitu inarudi chini?
Utajikuta utawala cheza.
Haina shida. So, mimi niko hapa nitawasaidia. Tunataka mtu mmoja aende ile kijiko mahali mlisema ilikuwa imefichwa. Tunataka hapa sasa tuchimbe.
Mwachane mambo za wenyewe.
Mr. Gideon, I think before tuendelee sana, uko na zile vitu zako za kazi?
Mbona mnapenda kuingilia vitu za watu?
Nilikuwa nimejipanga. Acha nipige gari.
Uko umejipanga? Haya, njoo nazo. Daktari, I want an assurance.
Akikibaki nilikuwa mfungweko tu hapa.
Unajua mimi nakuamini sana.
Mkinifungua hata pia ujinga mtafanya hapo.
Hata mafans wangu wanakuamini sana. Hiyo ni kitu ambayo niko very sure nakuamini, mafans wangu wanakuamini kabisa. Huyo si mtoto ako hapa.
Unajua? Ndio maana sikuwa nataka kuongea watu wote wakisikia. Ndio maana nikakuita huko nyuma nikakwambia. Najua time ni kitu nilikuwa nimeona kutoka kitambo, lakini sikuwa nataka kukisema. Na
Uongo.
kinicha hapa mimi najua ni nini kimewekwa hapa chini. Lakini sitaki ni najua sijakwambia ni nini imewekwa hapa chini. Ni vile nimetumia matamshi ya kusema ni nimekwambia nini?
Hata
Vitu ambazo sime
Mazinga umbwe. Ila lugha yako sijui ulitumia jina gani, lakini Kiswahili mimi najua ni mazinga umbwe.
mazingaombwe. So tunataka tuchimba hapa.
Simla tu kumaini maisha yenu shwari.
Tukisha chimba.
Bwana wewe.
Sasa maisha mamangu, mmemweka miguu za ng'ombe. Mimi ndio mmenifunga hapa.
Endelea tu hivyo wewe.
Director, njoo hapo mulikie huyo mtu anatakaje.
Sijui nini nini.
Endelea, endelea tu hivyo.
Tena saizi mnaingilia vitu za mamangu. Shida yenu ni gani?
Hebu mulika huyo sura ya sijui ni ya wapi.
Yaani mnaingilia tu maisha yetu kama sijui nini.
Person, tafadhali. Najua nataka nikupatie nafasi kidogo. Uongeleze msichana anyamaze kabisa nikiongea. Kama ataweza kunyamaza ataongea.
Christine, utapea daktari humble time afanye kazi yake.
Kazi gani hizo vitu ni zake ndio zenye anataka kutoa? Ni zake.
Ni za nani? Ni za nani hizo?
Ni zake.
Labda eh?
Achana vitu zetu tafadhali.
Inaweza kuwa ni uchawi ameweka hapa.
So ni vitu zenu ulikuwa unazijua vizuri zipo hapa kabisa.
Anajua ni uchawi ameweka hapa.
Eh?
Yeah.
Umesikia akiuliza aje? Hizo vitu unataka kutoa.
Mwachane vitu zetu. Ni zake. Hiyo ni swali langu yenye namuuliza ni zake.
Eh. Ni za nani? Ni za nani?
Sasa achana nazo basi, mwenyewe atakuja. Ah.
Director, nipe close up mzuri au mwanamke huyu mwenye anaringa ringa hapa sijui ako na kipi yani.
Haizi achana nazo. Lazima tujue chenye kiko hapa.
Eh? Ni za nani? Eh?
Ni zenyu hiyo ni swali. Si za daktari.
Okay, si zetu, ni za nani?
Na mbona mnataka kuchimbua? Si mwachane mwenyewe atakuja mwenyewe, mwenyewe vitu atakuja kutoa mwenyewe.
Yaani bado uko na kiburi vile ambavyo umefungwa vizuri hivi. Sasa sijui kama umeona vile amefungwa.
Nikuleta
Amefungwa vizuri sana. Na bado sasa itafika ile sehemu ambao unavunjwa vunjwa mgongo hapa hata tukuache hapa.
Mnivunje, mnivunje. Si mshabadilisha mamangu miguu
Hajui chenye
But I think
za
kinamngojea
there must be
ng'ombe.
saa hii.
something. Kuna kitu ambacho kinampropel kidogo
Mnivunje.
Yeye hajui chenye kinamngojea hapa.
najua.
Oh, ni sawa tu.
Alright. Mr. Gideon ndio huyo amekuja kama amevalia magwanda yake ya kazi kabisa. Sasa tuone mambo inakuaje.
Ati polisi, hiyo ni njaa tu inamsumbua. Hizo pesa zenye wanalipa kwa serikali zinawatosha, ndio maana wanaingilia maisha za watu zenye hata haziwahusu.
Wewe zako zinakutosha na ukaenda wizi.
Eh.
Okay. Wa.
Wanaingilia pikipiki wanaendesha. Sasa mwachana maisha ya watu, lakini shida yenu inakuanga gani? Mko na Mungu tu, nimefungwa. Kama ningekuwa sijafungwa, haki mungekipata.
Ungefanya nini?
Mungekipata.
Director, njoo hapa. Nataka tuanze kazi.
Mimi utanipa?
Unaweza.
Daktari nisaidie kushika hizi.
So, Brighton.
Director wangu niekee hii saa. Zinavaliwa aje?
Rahisi tu.
Haki nyinyi ni wezi tu. Nyinyi na wezi hakuna tofauti.
Alafu
Mnataiti mtu alafu ndio mchukue
Ndio daktari amesema si mtoto ako hapa.
Kama ni wezi na wewe ni mchawi.
Nyinyi ni wezi.
Hiyo kitu imenishtua sana.
Nini? Si mtoto ako hapa?
Mtoto hayupo hapa. Daktari amekataa kabisa, akasema vitu viko hapa
So we are not dealing with the
Ameweka uchawi hapa.
ni vitu tofauti kabisa.
Hata naomba tu mfungue alafu ziwageuza hata
Daktari pia anafaa kuweka hizi vitu.
yeah.
ziwageuza.
Daktari unafaa kuweka hizi vitu.
Sasa mimi sifai kuchimba. Sasa naweka saa nini?
Na ukishika hiyo kitu hakuna vile ambavyo inaweza kuaffect.
Ikifika ni mahali ya kukamata hiyo kitu, naweza chukua hii kitu nisike hivi nikamatie, sio kufaliza.
Hata kumaanisha tuko na mbao kushinda daktari wenyu.
Utavaa ingine.
Ati lazima wachimbe, lazima sijui afanye nini. Sasa angetumia hizo manini zake azitoe tu mwenyewe hata bila kuchimba. Ni daktari.
Wewe unaweza nyamaza.
Mmeniboa sana.
Unajua tu.
Vaa mbili, vaa mbili.
Alafu si mnifungue tu hapa.
Wanga zinakatika.
Oh, huwa zinakatikanga.
Ufanye nini?
Mko na Mungu.
Wewe director, ni yapi haya?
Ufanye nini?
Mr. Fende Gideon,
Yes.
Ufanye nini?
lakini naona umevalisha Brighton na ni muoga.
Kuna Mungu sana.
Bana walai. Mimi hata sitashika sana. Wewe valia mbili mbili.
Eh?
Kwani nini iko hapa?
Hata hivyo vitu ambazo ziko hapo
Unajua hatuwezi jua
Hata
wewe mwenyewe
tuko hapa.
kunazo.
utaziona.
So lazima tu.
So kitu iko.
Wacha tufanye kazi basi, nasikia ni kuchimbua. Afande akichoka alikataa hilo jina na sahau sijui ni kwa nini.
Brighton.
Okay.
Unajua kuna kitu moja nataka kuuliza.
Brighton.
Sema.
Ukitaka tu maisha yako kuwe mzuri, achana na hizo vitu.
Hebu tusikie anasema aje.
Huyo anajua chenye wameweka hapa.
Nikitaka maisha yangu director, nimulikie huyu.
Ikuwe vizuri, achana na hizo vitu. Achana na hizo vitu. Haya.
Nikitaka nini?
Maisha yako kuwe mzuri, achana na hizo vitu.
Mbona akitaka mbona
Haya.
So wewe
umemwambia hivyo?
Sawa, mtu mapema.
ndio Mungu anatengeneza maisha yangu.
Ukitaka maisha ikue
Director, njoo tufanye kazi bwana.
Acha kuwatishia, hakuna kitu.
Mwachane hizo vitu mtaki.
Wewe unatishia watu, hakuna kitu.
Mr. Gideon, tuanze kazi.
Yes. Sasa mimi ni kupewa tu direction wenye mnataka tufanye.
Unatishia watu hapa nini wewe?
Daktari, am I allowed
Sasa ndio mbele,
Tuambia yenu hakuna kitu.
to chimbua this one?
Wala allowed, lakini ngoja kidogo.
Mhm.
Kuna kitu ambayo mababu wameniambia nikifanya ndio mkaweza kuchimbua.
Mhm. Mhm. Okay.
Mngefanya tu kiwageuke.
So, ngoja niangalie ndio mkaweze kuchimbua. So, sasa hivi mnaweza anza kuchimbua.
Okay. Sasa PL utatoka hapo sasa sababu mchanga hatuwezi.
Na Gideon nikuulize.
Ngoja ngoja. Mi napenda maombi, unajua. Kazi kama ya tujue ni kipi kilichopo hapo. Na mwanzo nimesikia huyu akisema sijui oh, si daktari unapenda maombi.
Kitawaramba. Wewe wacheni tu, mmejengea kwa maisha ya watu ni watu wa huu.
So tuamini na tuombe. For the Lord in heaven, thank you. Bless us and may will be done in Jesus name. Amen.
Amen.
Daktari, umesema tufanye vipi?
Basi mko na Mungu mnifungue.
So, mtaanza kuchimbua.
Akisema nifungue tu hapa.
Na tunataka tuone nini hii haswa waliweka hapa ndani.
Wewe nyamaza wewe.
Haya.
Kiasi tu sawa utakiona.
So kama nataka Gidi, najua Gidi nataka aluze mtaka kwenda hapo.
Hakuna chenye utafanya. Acha kunitishia
Hata kama
Haina shida.
wewe.
Uko sure?
nikuulizie msichana amuulizie.
Hakuna.
Uko sure?
Hakuna kitu chenye unaweza nifanyia wewe.
Utasimama from a distance ndo uniletee hizo picha safi kabisa.
Mtu anifungua hapa.
Mafans wangu wahakikishe kweli ni kipi kilichopo hapa, pia sisi tukiwaangalia kutoka sehemu nyingine.
Gideon, unaweza anza kazi.
Mhm. Aya.
Hata unaweza mrushia huko.